Nini Miwani ya Suzana? Miwani ya Suzana ni kitabu kilichokuwa na msukumo niliopata nikiwa nchini Uingereza miaka miwili mitatu pengine iliyopita. Kulikuwa kuna aibu fulani imetufika Tanzania kama taifa nafikiri, ambayo uhaibuni waliibeba aibu hiyo na kuiweka katika kurasa mbalimbali za magazeti, lakini pia taarifa za habari. Nakumbuka ilikuwa ni wiki nzima wanazungumzia jambo hilo, na watu wengi ambao walitambua mimi natoka Tanzania, una familia huku, swali la kwanza baada ya good morning au good afternoon ni kwamba kwa nini mnafanya uovu kama huo? Uovu huo ulikuwa ni unyanyapaaji wa watu wenye condition ya albinism. Haukuwa unyanyapaaji pekee, ulikuwa pia na kuwadhuru kwa imani potofu kwangu mimi ninavyoona, imani potofu za kuwakata viungo au pia hata kuwaua ili kutumia viungo vyao kwa walivyohisi ni manufaa yao binafsi. Kwa hivyo watu wengi walikuwa na swali hilo, kwa nini mnafanya kitu kama hicho, kitu cha uovu sana? Hamtambui haki za binadamu, kitu gani kinawapelekea mpaka muumize watu kiasi hicho? Kusema kweli ilikuwa ni swali gumu sana kwangu mimi, kwa sababu nilikumbwa na aibu kubwa na sikuwa na jibu katika swali hilo, kwa sababu mimi mwenyewe pia sitambui kwa nini watu wafanye kitu kama hicho. Ilinichukua muda kufikiria jinsi gani naweza kusaidia, pahali gani naweza kusaidia katika hili jambo au katika taifa langu kwa ujumla. Niligundua pengine kwa rika letu au rika la mama zetu na baba zetu, pengine au mabibi na mababu, pengine nimechelewa, lakini kwa watoto pengine bado nina nafasi, au sisi wenyewe wote hapa tuna nafasi ya kuwafundisha kitu sahihi katika ubinadamu. Hivyo basi, ufundishaji wangu nikaona ni vyema sana kuandika kitabu, kwa sababu kitabu kinakuwa kina message nzito, lakini pia huvutia watoto. Inaonekana hivyo huko ninapotoka. Kama nilivyosema awali, mimi ni mwalimu wa shule ya primary, kwa hivyo watoto tunaodili nao ni kuanzia nursery in fact. Kuanzia miaka 4 mpaka wanapofikisha miaka 13 au 14. Na tunatumia vitabu kwa nyenzo nyingi sana kama mafunzo. Kitu ambacho nilikuwa natamani sana kitokee na ndicho kilichotokea. Juzi nimekaa na Fid namwambia kile kitu ambacho nilichotamani ndio kimetokea. Na kwa pia na Mungu na usiku huu tumepata watoto wengi sana kusoma hichi kitabu. Hakuna hata mtoto mmoja. Kuna message nyingine ambayo ya ubaguzi ndio nilikuwa nataka kuiweka humo ndani. Hakuna hata mtoto mmoja aliye point out Suzana rangi yake ni tofauti na wao. Walichokuwa na mwamko ni kwamba mioni ya Suzana iko wapi? Kwa hivyo na wao pia watoto wakati tunasoma tunaitafuta pamoja. Nimefurahia sana sana jambo hilo, kwa sababu nilitaka kupandisha hiyo mbegu ya kwamba hakuna utofauti wa mlemavu aidha wa ngozi au mlemavu wa viungo tu au kipofu au asokuwa hasikii vizuri. Kwa hivyo hakuna sababu ya kunyanyapaa mtu ambaye yuko tofauti na sisi kisa tu yeye ana utofauti fulani. Kwa hivyo nikafurahia sana. Watoto hawakuona rangi ya Suzana, walimuona Suzana kama Suzana anatafuta miwani. Kwa hivyo ilikuwa ni message nzuri na nikaifurahia. Watoto wakishasoma kitu kama hichi na hawakuona utofauti wowote wa Suzana, hata sisi wazazi tutakapofika hatua pengine ya kutaka kupandisha mbegu tofauti na hapo ya kama ya unyanyapaaji, tayari mtoto tumeshampatia foundation kubwa sana kwamba yeye haoni utofauti wowote. Hata mimi nikimwambia yule pale sasa ndo tunamuinda yule, tunataka mkono wake yule, tunapata utajiri. Mtoto hataona hicho kitu tena, kwa sababu yeye amemwona Suzana anacheza kama watoto wenzake na yuko sawa tu, hamuoni huyu ni mgodi au hawezi. Sidhani kama kuna uwezekano wa tena kuamini fikra potofu za kishirikina iwapo base foundation is built solid. And that's my message about Suzana.
Sawa.
Asante, na kama ambavyo tulisema.